Mtazamaji wa TBC1 unaendeleaje? Uko poa? Kama ambavyo unaona niko Forodhani na niko na vijana hawa hapa watanashati kabisa hapa, na vijana hawa ni vijana wa Makachu. Mambo vipi?
Habari fresh tu kama kawaida.
Shwari, uko poa?
Mimi niko poa.
Zanzibar njema?
Zanzibar moto. Zanzibar moto.
Kuna ule msemo wenu mimi naupenda, unasema Zanzibar ni njema atakaye.
Atakaye na aje.
Atakaye aje.
Basi mguu huu nimetoka bara nimekuja hapa.
Mnakaribishwa. Ndio.
Ehe, na yote hii kuweza kujua vipi hali yenu nyinyi ya amani na utulivu. Vipi inaendeleaje hapa Zanzibar?
Mpaka sasa hivi tuko peace, tuna enjoy. Hakuna fujo. Hapa ni amani tu mpaka sasa hivi, hakuna lolote lililotokea. Tunafurahia na viongozi wetu, tuko poa. Hakuna baya lolote mpaka sasa hivi. Vijana tuko fresh, tuko huru.
Umesema unaitwa nani?
Kwa jina unaniita Roko au unaniita mzee wa Paranja. Oh, Roko, maarufu Roko.
Sawa. Sawa sawa Roko. Ehe, kaka hapa naona na dread nini? Naona nasikia mnapenda kuzifunga hizo kwa sababu ya watu wa ngozi fulani hivi, ongo.
Hamna. Inakuwa ni imani fulani hivi. Kwa sababu siku zote unapokuwa rasta unakuwa una imani fulani hivi ndani ya moyo wako.
Kweli?
Yeah. Ndio maana unakuta rasta hawezi kumuona mtu anateseka afu akamuacha. Lazima atamsaidia.
Nasikia mna huruma sana.
Yeah, ndio maana style.
Sawa sawa. Tumekuja swala zima la uchaguzi kuongea na nyinyi vijana wenzetu. Vipi kwanza mlijiandikisha kupiga kura tarehe 29 Oktoba?
Sisi tuko ready mbona? Tuko ready kwenda kupiga kura na hatuwezi kukaa tukajinyima kwenda kupiga kura kwa sababu ni haki ya kila mwananchi. Unatakiwa uende ili umchague yule ambaye wewe unampenda. Ndio ilivyo hivyo. Na ikiwa hutaki hiyo ni wewe mwenyewe, lakini kiukweli lazima ufanye hivyo kwa sababu ni haki yako wewe mwenyewe. Ile itakulinda wewe mwenyewe ama itamlinda yule ambaye unampenda.
Sawa sawa. Sifa za kiongozi gani wewe ambaye unahisi mimi bwana namhitaji kiongozi awe na sifa zipi hasa?
Mi kwanza kiongozi ambaye nampenda kwanza awe na upendo na watu, yani awe na upendo kwamba kuipenda watu wake. Kijana ndo nguvu ya kesho na lazima umbebe kijana ili nchi yako iwe strong.
Hakika kijana ni taifa la kesho. Kwako hapa kaka. Wewe vipi? Unaona kwa nini wewe kijana utoke uende ukashiriki zoezi zima la kupiga kura?
Mpaka sasa hivi kwa sababu mpaka sasa hivi kwa wako viongozi wengi kwa kuwachagua. Umeona, mimi nitachagua ninamtaka mimi na vijana wenzangu watachagua na wataka wao, si ndio? Kama alivyoongea hapo Rasta. Ni amani tu kwamba kwa bwana mchague unayempenda na atakuchagua wewe, kwa hiyo mchague atakayekuchagua. Wenyewe nakwambia choose who choose you. Kwa hiyo mimi nitamchagua alonichagua, hata kama hajanichagua lakini nitamchagua, najua atanichagua, sio?
Sawa sawa. Basi neno lenu la mwisho.
Kwa
Watu vipi? Yaani muambie vijana wenzenu hiyo tarehe 29 kama nyinyi mtaenda kupiga kura, mnaweza mkawahamasisha kwa namna moja au nyingine.
Vijana bana, tokeni twende tukapige kura, tukawachague tunaowapenda, na tukishamaliza kupiga kura turudi nyumbani tulale. Lakini usiache kupiga kura kwa sababu hii kura ni faida yako wewe mwenyewe. Yeah.
Sawa sawa. Na wewe neno lako la mwisho pale waambie vijana.
neno langu la mwisho vijana, pigeni kura, chagueni mnayemtaka, tumechagua tunayemtaka.
Jina langu ni Ali Abdul Aziz maarufu kama Aliobo na naishi Miti Ulaya. Na kupitia nafasi hii naomba niwasisitize sana vijana juu ya umuhimu wa kujitokeza katika daftari la wapiga kura. Na tunafahamu kwamba hichi kipindi tulichokuwa tunacho ni kipindi ambacho tunachagua viongozi. Kwa tunapochagua viongozi tunachagua watu ambao watakaotuwakilisha sisi pamoja na jamii ambayo imetuzunguka. Kwa hiyo niwaase vijana wenzangu wakati wanaenda kufanya hili zoezi lao la kisheria na haki yao ya msingi kikatiba, wawe wanazingatia vigezo maalum pamoja na kuweza kuwatambua wale viongozi bora ili kuweza kupata uwakilishaji vizuri katika vyombo vya maamuzi. Lakini sio tu hilo, bali vile vile kupitia nafasi hii vijana wanatakiwa wakati wanaenda kutimiza hii haki yao ya msingi waweze kutambua vile vile umuhimu wa kura ndio, pia vile vile na kura sio. Kwa sababu kitaratibu na kisheria ni kwamba upigaji wa kura unajumuisha manake ni utoaji wa ndio na hapana.
Kwa hiyo ni vyema maanake wakawa wanazingatia umuhimu wa kuweza kufahamu ukitia hapana unamaanisha nini na ukikataa unamaanisha nini. Lakini yote baada ya yote ni kwamba cha msingi tunapochagua viongozi tunatarajia watoe mabadiliko katika jamii zetu. Kwa hiyo mimi kama mimi kiongozi ambaye namuadmire sana ama ambaye nampenda sana ni yule ambaye anafikiria kwa ajili ya wananchi wake pamoja na kuleta mabadiliko katika jamii yake. Ikumbukwa kwamba kupiga kura ni haki ya msingi, na hata tukitizama ile sheria ya rais, wabunge pamoja na wakilishi ya mwaka 2024 imeeleza kila kitu kwamba upigaji wa kura ni haki ya msingi. Kwa hiyo kitu ambacho nawasihi vijana maanake kutumia nafasi hii kuweza kuenjoy ile haki yao ya msingi kama ambavyo imeelekezwa na katiba pamoja na sheria za nchi. Uwepo wa amani ni jambo la muhimu sana, na tunajifunza mengi kupitia amani yetu, lakini na kupitia na majirani wetu. Kwa hiyo kwenye kujifunza huku manake kunadhihirisha wazi ya kwamba amani ndio msingi wa kila kitu katika taifa letu, sio tu mabadiliko lakini na maendeleo ya vijana. Kwa hiyo kama vijana vile vile tuna wajibu wa kudumisha amani yetu tunakuwa tunayo, na ndio urithi pekee ambao tumebakiwa na tunatakikana tutunze kwa kipindi hichi ambacho nchi manake inaenda kuface wakati mgumu katika historia. Kwa hiyo ni vyema tukatengeneza historia yenye matokeo chanya kuliko historia ambayo itakayoweza kuondoa ile reputation ama hadhi ya nchi na taifa kwa ujumla.
Ya, kama kuna amani tunaweza tukaendelea na shughuli zetu kama kawaida, lakini mimi ninachoamini kwamba siku zote Zanzibar kuna amani. Ukiwa hutaki amani unatafuta mwenyewe, lakini ukiwa mwana amani vizuri tu. Ndugu zangu, mimi naambia nenda kamchague kiongozi unomtaka, haki yako, hujazuiwa, hujafanywa nini. Ukimaliza unarudi zako ndani, unahakikisha unalala, ama kama unaenda zako kazini, unaenda zako kazini.
Lakini hapa naona kuna hii inaitwa shawarma. Habari kaka?
Habari yangu mimi nzuri.
Mambo yanakwendaje?
Mambo mazuri, nashukuru Mungu, si habari, alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rajabu Ibrahim Abdalla. Mimi ni mfanyakazi wa hapa Forodhani Park. Mimi ni mfanyabiashara wa shawarma kwa bonge hapo kama unavyoonekana.
Aha.
Mimi muda kidogo nipo hapa mazingira ya Forodhani, kuanzia mazingira ya biashara, mazingira yangu mimi mwenyewe, jinsi kama yanavyoonekana. Ukizingatia mji mkongwe ni mji ambao una vitu vingi, ukizingatia kuna vyakula vizuri, kuna vyakula ambavyo vinamvutia mwenyeji pamoja na mtalii, na kuna mazingira mengine ni mazingira ya utalii. Ukiangalia kama hapa pembeni kuna mizinga hapa nilipokaa, na mji wenyewe mkongwe kama unavyoona mazingira mengi yamekaa kiutalii kiujumla.
Vipi watalii, wewe unazungumziaje uwepo wa amani, unachangia vipi kuja kwa watalii kwa wingi na nyinyi kufanya biashara zenu?
Kisiwa cha Unguja ni kisiwa ambacho kwanza kina amani, kina utulivu, kina maadili mazuri kutokana na mazingira ya Kizanzibari kama mnavyofahamu. Ni mazingira ambayo mtu yoyote hata akija hapa Unguja anaweza kuja kuishi kwa amani bila tatizo lolote. Yaani haijalishi umetoka wapi, haijalishi unaenda wapi. Ni mazingira ambayo tayari yashatengenezwa kwa hivyo. Kwa hiyo mimi naomba tu wageni, wenyeji wote waishi kwa amani.
Sawa, basi mimi nataka nionje shawarma na uniambie pia wakati unaendelea kunitengenezea hii shawarma, wao waase namna ya kutunza na kuilinda amani yetu ambayo uko nayo ambayo umesema inakufaidisha.
Hiki chakula kwanza kama mnavyokiona hakiuzwi cha baridi, kinauzwa cha moto. Hiki chakula kinakuwa kina mkate wake kama unavyoona hapa, tunautengeneza tunaupasha kidogo. Huu tayari umeshapikwa. Kwa hiyo hapa tunaupasha ili uweze kutoka wa moto, ambacho hata mteja mwenyewe akila aweze kuenjoy. Unajua chakula kama hichi hakiwezi kuuzwa cha baridi.
Mimi nikajua huo mkate ni wa baridi, ni mbichi.
Hamna, hapa tayari umeshapikwa. Ina maana hapo kwenye moto hapa tunaupasha ili uendelee kuwa bora zaidi kwa mteja anayenunua.
Haya, nitengenezee na mimi nionje, nifurahie maisha ya hapa Forodhani.
Okay, asante, karibu sana.
Asante.
Mimi jina langu naitwa Abdullahi Abdallah. Kwa wengine wananijua kama Idi kwa jina la mtaani kwa sababu nina majina mawili. Sisi ni wale vijana ambao tunaruka ruka sana, ambao tunakuwa tunafanya video za kuwakaribisha wageni wa interest na hizo video wanakuwa wanafanya na wao wenyewe kwa wanapenda wanakuwa wanatupa chochote kama hivyo.
Unaona umuhimu amani inachangiaje nyinyi watalii kuja na kuwapa kazi kama hizo, uwepo wa amani una umuhimu kiasi gani?
Amani muhimu lazima iwe nayo kwa sababu pasipokuwa na amani tusingepata, yani hao wageni wenyewe wasingepata kuja hapa. Kwa hiyo tunaomba siku zote na tunaomba Mungu yani nchi yetu hiyo na amani hivi hivi. Kiukweli kwa hawa wanaofanya vurugu nahisi kama ni wagonjwa akili, kwa sababu huwezi kufanya vurugu ikiwa nchi yako yani wakati mwanzo kwa ina amani, alafu baadaye yani unachochea kwa nchi baadaye ufanye vurugu, yani amani itoweke. Kwa hiyo mimi naona nawahamasisha tu vijana bora wakae watulie na wasubiri mpaka hiyo siku ya tarehe 29.
Wao watoke majumbani, na alikuwa hataki basi na akae ndani, anayetaka naye atoke aende akapige kura, mchague kiongozi anayemtaka. Lakini kuhusiana na mambo ya kuchocheana haya, kufanya vurugu, wao naona kwangu mimi pia sio zuri. Kiukweli ahadi wanazozitoa sio za kweli, cha kwanza. And then pia wanatakiwa yani kufata kama vile wananchi wanavyotaka, sio wanasema hivi and then baadaye wanabadilika, yani wakishakuwa katika uongozi wanakuwa wanabadilika. So kiukweli mimi nataka yani wawe sahihi na wale maneno sera wanazozitoa, wanavyosema na wao waje wafanye vile vile. Hicho ndio tunatarajia sisi kwa kutoka kwa wao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hapa bwana mkubwa hapa kaniambia kwamba leo moja kwa moja atakwenda kunionyesha namna ambavyo wanazama majini. Mnaita kudive.
Watu wanadai hivyo hapo, watakufanyia ni welcome to Zanzibar, watasema TBC welcome to Zanzibar. Yes.
Kwa hiyo naye mtaalamu wa hayo mambo.
Ndio watu wanafanya, ndio. Mtaona.
Basi mimi nimekuja Zanzibar pia kuona namna ambavyo mnaruka mle kwenye maji yale.
Sawa, hamna shida. Hata nawe pia ukitaka kuruka unaweza kuruka.
TBC1 ukweli na uhakika, TBC2 ya kisasa zaidi. Welcome to Zanzibar. Zanzibar hakuna matata. Habibi. Welcome to Zanzibar.
TBC1, TBC2.
TBC1 ukweli na uhakika.